Huyo anaoanzisha chokochoko ni Rayvanny. Huyo anaoanzisha chokochoko ni Rayvanny. Rayvanny si ndio anamshutumu kwamba amechukuliwa demu wake na Marioo?
Rayvanny kaachia ngoma mpya.
Inatamba. Inatamba kwenye radio au ndio hiyo tu wameachia namna gani?
Kamweka Faima mle ndani.
Ah, hamna kitu. Hamna kitu.
Amemwimbia demu wake.
Ah, hamna kitu bwana. Mimi nakwambia kwanza wanatakiwa hawa wasanii waoe. Sio mara huku mara huku mara huku mara huku.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Rayvanny ni pale ambapo Rayvanny amemchana Marioo kwamba Marioo anatembea na demu wake. Nikaona nimtafute shabiki hapa anazungumziaje Rayvanny kupaniki kwamba Marioo amemchukulia demu wake. Sasa ndugu wangu, ni aje kwanza?
Ah, fresh za kwako kiongozi.
Swali kama kawaida.
Ah, kama kawaida vipi bwana?
Naona umechiri.
Ah, leo mvua mvua hii kidogo, unajua tena hali ya hewa ikiwaga hivi basi la baridi kali na nini.
Tumeona vijana wanagombania demu.
Tu yani hawa yani ni upumbavu, yani haina maana yoyote. Sasa yeye anaumia nini?
Rayvanny.
Eh, anaumia nini Rayvanny? Eh?
Alikuwa demu wangu huyo.
Ah, sasa alikuwa au demu wake? Labda yeye amemwacha la nini, lakini yeye atulie, aache na wivu wa kipumbavu. Rayvanny yeye sasa hivi ni msanii mkubwa, sisi tunamtegemea, anaingia kwenye maskendo kama hayo bwana. Eh, juzi tu hapa tulifuatilia kwenye chati za muziki yuko juu. Sasa leo anaingia kwenye skendo za mapenzi. Alafu na mwanamke wenyewe ambaye unamgombania si chochote si lolote. Ni nini sasa unachokifanya? Sisi tuna mashabiki zake tunaumia wakiwa wanafanya vitu vya ajabu kama hivi. Wanafundisha nini? Eh? Sisi tunataka waachie ngoma, hatutaki masuala ya mitandao kama hiyo. Mara sijui wanagombana huku, mara limevunjika kundi. Sisi vitu hivi hatupendi. Sisi tunataka tusikilize music bwana. Eh, sio mambo ya skendo skendo ya mara sio huyo katokana huyo huyo katokana. Nini sasa? Eh?
Unataka vijana waachie ngoma sio?
Ngoma sio maneno maneno hapa. Sisi hatupendi vitu kama hivyo. Yaani sisi tukiona kwenye mitandao kama hivi, sisi wenyewe tunabaki tu mashabiki, tunabaki tunajiuliza ni kipi kinachoendelea. Kwa sababu ukiangalia hata yule Rayvanny sasa hivi hatuna muda mwingi kidogo sikuwahi kusikia ngoma mpya ikitoka.
Aliachia juzi inaitwa Forever.
Ah, sasa sikusikiliza kwa sababu kutoka na skendo zao hata kufuatilia sikufuatilia. Hivyo ameachia ngoma mpya. Ah, mimi sikuwahi kuisikia kwa kweli.
Rayvanny kaachia ngoma mpya.
Inatamba. Inatamba kwenye radio au ndio hiyo tu wameachia namna gani?
Kamweka Faima mle ndani.
Ah, hamna kitu. Hamna kitu.
Hii ngoma hamna kitu kabisa.
Ah, hamna kitu, hamna kitu. Sasa ukishaingia kuna maskendo kama haya mapenzi, kweli muda wa kutunga nyimbo nzuri utakuwa nao kweli kiongozi? Eh? Unachanganya vitu kibao kichwani mwako inakuwaje?
Amemwimbia demu wake.
Ah, hamna kitu bwana. Mimi nakwambia. Yaani vijana wote sio Rayvanny tu au wasanii wote wa Tanzania. Waache haya mambo ya mapenzi mapenzi. Kwanza wanatakiwa hawa wasanii waoe. Sio mara huku mara huku mara huku mara huku. Hawa mpaka siku ya siku yani wanakufa wengine hata watoto hawana. Hawa wasanii hawa. Maanake wao kila siku utasikia huyu kawachana na Paula, mara huyu sijui kaenda kwa Wolper, huyu sijui kaenda sijui kwa Woya, huyu kwa sijui kwa nini. Sasa siku kwa siku hata watoto hawana. Umeona? Kwa hiyo waambie waache haya mambo, wafanye kazi zinazo waingizia fedha, sio hiyo kwenye mitandao.
Hata msanii anazeeka hana mtoto.
Hana mtoto, wengi wapo. Eh, si unaona? Wapo wengi tu. Siku ya siku unashangaa, oh mara hivi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa wanakuwa yani hawaeleweki, hawana mahusiano mazuri, mara leo yupo huku, kesho yupo huku, yupo huku. Sasa sio picha nzuri. Kwa hiyo kwa mimi ninachotaka sasa hivi hawa wasanii wabadilike, waachane na masuala ya mapenzi, huo ni ushamba.
Nasema kwamba skendo, yani mwanamuziki ukiwa na skendo ndio una promote muziki wako.
Ah, hapana. Sasa unaangalia na skendo.
Bila skendo msanii huendi, usogei kabisa.
Unaangalia na skendo. Sasa ukiambiwa kama bwana msanii fulani ana skendo ya au na nini, sasa inakuwaje? Eh? Sisi tunataka watu upige ngoma, tufuatilie kwa makini na wewe upate pesa. Sasa wewe leo unaacha kuachia ngoma, unahangaika na mapenzi, unahangaika na hivi na hivi. Eh? Nini maana yake sasa?
Ukimwangalia Marioo kapatia kuingia kwenye mahusiano na Paula.
Ah, Marioo sidhani kama mimi bado nakupinga. Marioo sidhani kama anaweza akafanya swala hilo. Marioo ni mtu makini na mtu ambaye anajua nini thamani ya muziki. Hawezi kuingia kwenye skendo kama hizi. Huyo anaoanzisha chokochoko ni Rayvanny. Rayvanny si ndio anamshutumu kwamba amechukuliwa demu wake na Marioo. Lakini Marioo sidhani kama ni kweli anaweza akafanya vitu kama hivi. Marioo hana mambo hayo.
Marioo anamchumu kabisa Paula.
Ah, sasa kumchumu sasa Sisi tunaangalia, kwani hata wewe mtu ukimkumbatia mtu kuna shida gani?
Kwa hiyo Marioo na Paula hakuna mapenzi hapa.
Hakuna mapenzi. Hizo ni picha tu, wasiwagombanishe. Yeye hata yeye nani Rayvanny akae chini aangalie. Kwani yeye wangapi ambaye aliwakumbatia aliwachumu? Kwani ni mapenzi wake? Sio mapenzi wake. Ni mapenzi tu ya mtu, unaweza ukamkumbatia, ukampiga busu, hukufanya kitu chochote. Ni mapenzi tu yale ya yani ni furaha imepitiliza.
Kwa hiyo Marioo na Paula ni picha tu hizi.
Hizo ni picha tu, asiwe na wasiwasi. Yeye kama mzigo wake atulie tu. Mimi nashangaa tu nasikia tu wanagombania mwanamke na nini. Lakini hamna shida yoyote mimi nachonea pale.
Hawajitambui madogo hao.
Hawajitambui, ni bado watoto wale. Ndio maana unasikia tu kila siku kesi mara hivi mabifu na nini kwa sababu ya wanawake. Wanawake wenyewe hawajaanza leo wala jana na washapita na watu wengi. Sioni cha ajabu pale. Kwanza kuna nini wao wanachogombania cha ajabu pale?
Si uzuri wa Paula?
Paula ana uzuri gani bwana? Wao wale watu wa Kitonga, watu wa kuteleza, washaona pale rahisi, ndio maana unaona hivyo wanashuka na nini, kila mmoja hivi namna gani, ndio hivyo. Hamna chochote. Hamna maajabu pale. Hao watu wa Ganda la Ndizi, watu wa kuteleza, wanapenda vitu vya slope. Hawana maajabu. Ndio maana kila siku kwenye tasnia ya muziki huwa vijana wanaporomoka. Wakishapata tu nyimbo zao mbili tatu tayari washazama kwenye mapenzi na nini. Siku ya siku ndo hao unakuta tu hata wanachokiambulia hakuna, inabaki story tu yule ni msanii, mara ilikuwa hivi mara hivi. Anachokipata hakuna kwa sababu wanakuwa busy na mapenzi. Sasa leo wanaacha kugombania vitu vya msingi, wanagombania mwanamke. Marioo ni mtu ambaye ametulia, hana mambo hayo ya wanawake wanawake. Labda yeye Rayvanny ndio ana mambo hayo, lakini sidhani kama Marioo anaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwanza si mtu wa skendo skendo za wanawake. Mimi namfuatilia sana, ni shabiki sana wa Marioo na Rayvanny, lakini sikuwahi kupata matukio ya Marioo kuwa kwamba ana maskendo sana ya wanawake. Yeye najua tu ni mtu wa kufanya muziki na kuachia ngoma tu basi.
Kwa hiyo mzee anaitwa mzee wa bia tamu yule.
Biatamu wewe, Biatamu Marioo. Biatamu matokeo yake sasa imekuwa tamu tamu tamu, matokeo yake ndio huko ameangukia huko. Bwana hiyo bwana, si hata mtu unaweza tu, kwani hapa amefanya kitu gani? Mimi naangalia hapa kweli, lakini hajafanya kitu kibaya. Umeona? Yaani yeye, mbona wazungu hata hivyo wanafanya sana. Hapa hajafanya kitu kibaya, sijaona mimi kitu kibaya.
Kitendo yani labda Marioo ni nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Marioo kwa kipindi hiki karibuni karibuni, kidogo amewakimbiza. Katika chati za juu Marioo huwezi kumtoa. Katika wasanii wa Kitanzania sasa hivi ukizungumza, utamtafuta Marioo, utamtafuta Rayvanny, utamtafuta Diamond, utamtafuta Alikiba, utamtafuta Tembo. Umeona Tembo huyo mtu wa kusini huyo.
Yeah.
Rafiki yake mtu mmoja anaitwa Laimu Kibega. Huyo ndugu yake karibu kabisa kina Pasha si kina nani hao. Yaani ukizungumzia Marioo hawezi kutoka katika chati hizo.
Okay.
Katika tano bora, katika watu tano bora kwa sasa hivi huwezi kumtoa Marioo.
Okay. Labda namba ngapi Marioo kwenye muziki?
Yaani Marioo katika namba 4 anachukua.
We.
Yuko vizuri.
Namba 4.
Namba 4 nani wewe unaweza kufikiria anaweza kukaa pale kwenye namba 4? Yaani huwezi kumtoa. Anaweza namba 4 yeye ni ya kwake.
Okay. Neno moja kwa Marioo na Rayvanny, wafanye jambo gani sasa?
Mimi cha msingi na washauri waache bifu za kijinga, wafanye kazi, wapate pesa kwa kipaji walichokuwa nacho. Sio muda wa kugombania wanawake. Wanawake huu muda sasa hivi ushakwisha. Wanawake wao wanaangalia tu masilahi na nini, lakini hakuna cha msingi zaidi wao wanachokipata. Wao wafanye kazi, tasnia bado ina hela sasa hivi, mziki una hela, tofauti wenzao waliofanya miaka ya nyuma wamefanya mziki mzuri lakini hawakupata pesa. Sasa hivi mziki una soko.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.